Une minute de silence ku kila ndugu mzazi mwe tushapoteza. Tunaomba Mungu awapokee, roho yabo ipumzike na amani. Kama uko na mtu mwenye alikuwa kabisa spécial maisha yako na ushampoteza, kama ni baba, kama ni mama, kama ni ndugu, kaka, dada, shangazi, muyomba, pole sana, pole sana. Hakuna mtu mwenye anaweza jimaginer ile douleur inakuwa kwa mtu mwanapoteza être cher. Une minute de silence na andika hata jina yake mcommentaire, au kama uko na kitu kamzuri kwa unakumbuka juu yake, tuandikie, peut-être utasikia bien kuipartager na watu, na Mungu akubariki, akupatie nguvu, surtout kubayatima. Tunaendelea na baombea, na mie en tant que chrétien najua que Mungu anakuwaka mubiblia. Ukiangalia wakati ngapi wanaongelea bayatima, wakati ngapi hata wanaonesha keko baraka kwa watu wanasaidia bayatima, eke yatima anakuwa na baraka na anakuwa na nyota, Mungu anakuwa anamuongoza. Usikate tamaa, ulipoteza watu, Mungu anajua nini. Mungu ndio maître wa temps na circonstance. Usikate tamaa, fonce, Mungu anakupenda, na kama ungali vivant, endelea huko na honorer ule mlipotezaka. Mwenye alishatutangulia anatutangulia, na shi tuendelee sasa, tuko natayarisha kesho yetu na shi mwisho yetu ikuwe ya mzuri. Honorer ule mwenye alienda kwenye iko dans l'au-delà, kwa esprit yake kwa kweko na kuangalia, kwe fier de toi, na ile njo cadeau ya spécial unaweza patia mtu mosha poteza kabisa. Mungu abariki na atupatie moyo, atufariji sisi wote, afariji mafamia yote yenye iko na kufisha, familia yote yenye ilikufisha, familia yote yenye iko naomboleza. Mungu awafariji, Mungu awapatie roho ya nguvu ya kupitia hii shida, ya kupitia hii wakati nguvu, na mupate kupona na tupate kuendelea. Tuko ensemble. Mungu atubariki sisi wote na atupatie nguvu kwa hii maisha, juu circonstances ni za mingi sana, na tukutane tena la prochaine. Mimi ni Naasson na hizi ni adisi za Naasson. Peace.